Naibu Rais William Ruto amesema serikali itashirikiana na viongozi wa kidini na wananchi wa kawaida ili kuweza kupambana na utovu wa usalama ambao umegeuka na kuwa changamoto kuu humu nchini. Haya yanajiri huku polisi wakianzisha uchunguzi kufuatia mlipuko uliotokea katika mtaa wa Eastleigh usiku wa kuamkia leo. Mtu mmoja alijeruhiwa kwenye shambulizi hilo. Mashirima Kapombe anatuarifu.
Joseph anaondoka kwa shukrani katika eneo la mlipuko mtaani Eastleigh.
Watu wangapi brother?
Yeye pekee ndiye aliyejeruhiwa na kilipuzi kinachosemekana kuachwa katika duka hili muda mfupi kabla ya mlipuko.
Baada ya kubuy credit nika scratch hapo nikingoja change ikuje, nikastuka tu, yani hata sijui nimejipata aje, nimefika huko mpaka huko day to day.
Inadaiwa kilipuzi hicho kinachoshukiwa kuwa bomu kiliachwa na watu wawili waliotoroka muda mfupi kabla ya mlipuko.
Kwa duka kulikuwa na mtu mbili na hapo nje kuna mtu mbili wanakula miraa hapo.
Ni watu wawili tu, mmoja akatoka huko, mwingine akalipuka akiwa kwa mtu. Pia alikuwa amebeba karatasi ya yellow kwa green. After kununua maji na kenti ya 10 akatoka. Thomas naye akamfuata kununua ndio ikalipuka.
Polisi wameanzisha uchunguzi kufuatia mlipuko huo wa Eastleigh, huku maswali yakiibuka kuhusu usalama wa nchi.
Tumekuwa na changamoto za mambo ya usalama. Askofu nimezungumza naye asubuhi ya leo, tutashirikiana viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa na walinda usalama wote kuhakikisha ya kwamba taifa letu liko salama.
Shambulizi hili linajiri wiki tatu baada ya lingine kushuhudiwa katika eneo la Pangani jijini Nairobi. Watu 6 waliuawa baada ya basi hili kulipuka na wengine zaidi ya 30 kujeruhiwa. Mashirima Kapombe, KTN Leo.